Kwa kipongeza chama cha soka cha wanawake mkoa wa Arusha kwa kazi kubwa ambayo wanafanya wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni Frida Minja na katibu wao mkuu ambaye ni Asita Amosi. Wanafanya kazi kubwa na kamati ya utendaji kwa ujumla soka la wanawake katika mkoa wangu wa Arusha. Naweza kusema katika misimu yote nilioongoza mpira katika mkoa wa Arusha sijapata viongozi weledi kama hawa, na wanafanya kazi kwa weledi kweli kweli. Na haya ni maazimio na ni ndoto zangu kubwa. Mimi mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha nilisema kwamba nitahakikisha soka la wanawake linakuwa kwa kushirikiana na chama chao na soka la vijana linakuwa. Sasa leo hii tumeona soka la wanawake tunafanya mwendelezo pale tulipoishia. Kila mwisho wa mwezi kunakuwa kuna michezo ya kuwakutanisha, na kikubwa nipongeze timu zote ambazo zimeshiriki mashindano haya. Ni kwamba imekuwa ni historia, tumepata timu under 19 chini ya miaka 9, ambapo ni watoto wadogo sana. Wazazi wamewaruhusu watoto kuanzia asubuhi mpaka saa hizi wamewepo wanacheza mpira, na ukiangalia umri ule wajadanganya. Unaweza ukadanganya kwenye umri mwingine, lakini chini ya miaka 9 huwezi ukadanganya, chini ya miaka 15 ni mara chache sana unaweza ukadanganya mtu mmoja, mtu wawili. Na hili linatokana na mpango kazi wetu sisi chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha ambao tuliuweka kuhakikisha kwamba tunawekeza katika soka la wanawake, na mwitikio umekuwa mkubwa. Tukiangalia tulifanya mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, mwezi wa pili huu, kwamba ushindani unaendelea kuongezeka, na hata ukiangalia matokeo ya leo si sawa na matokeo ya mwanzo. Ukiangalia wanafungana goli 3 ndo nyingi, goli 1, goli 2. Kwa hiyo ina maana hizi timu ndani ya mwezi mzima zinaenda kujiandaa kwa ajili ya kupata matokeo na wengine kuzuia kutokufungwa tena. Na kubwa zaidi nalotaka kulizungumzia, nichukue nafasi kushukuru kampuni ya Bonite Bottlers kupitia kinywaji chake cha Coca-Cola kwa ufadhili wa hili bonanza kwa msimu huu na maji ya Kilimanjaro. Wamefanya kazi kubwa sana. Kila timu iliyokuja hapa imepata maji ya Kilimanjaro, na kama umeona hata zawadi zilizotolewa, mipira ambayo ina nembo ya Coca-Cola. Kwa hiyo tunaamini kwamba Coca-Cola ukiangalia kwenye historia ndio wafadhili wakuu wa World Cup. Kwa maana hiyo, na hapa wamekuja kwetu kuwekeza kwenye soka la wanawake. Kwa maana hiyo wanatupa dira ambayo ilionyesha kwa Tanzania ni pekee wanawake walienda World Cup. Ina maana wanataka kufanya mwendelezo pale walipoishia kudhamini mashindano ya World Cup, na wamekuja kudhamini soka la wanawake katika mkoa wetu wa Arusha. Hii ni fursa ya kipekee, na makampuni mbalimbali ambayo yaliyotembelewa na chama cha soka cha wanawake tunawaambia waendelee kuwasaidia, sababu wamekuwa ni weledi. Hata leo hii ukijaribu kuangalia kile walichopata wamekileta kwa watu wahusika ambao ni timu husika ambazo hapa uwanjani. Kwa maana hiyo, mimi wito wangu kwa wadau mbalimbali, wafadhili mbalimbali, chama cha soka, viongozi wa vilabu wakiwafata kwa ajili ya kuwaomba misaada kuendeleza mpira wa wanawake na vijana katika mkoa wetu wa Arusha, wasiwakatalie, sababu ni watu wema na waweze na wenyewe kufika. Lakini kubwa zaidi, naomba bonanza lijalo wazazi na wenyewe waje. Tunahitaji wazazi waje waweze kuwasimamia watoto wao na kuwasapoti watoto wao, sababu wazazi wakiwepo hapa inaongeza moyo wa kuwatia moyo wale watoto. Leo mimi narudia kusema kiukweli, ni mara yangu ya kwanza katika mkoa wa Arusha kuona wazazi wanawaruhusu watoto chini ya miaka 9 kuja kucheza mpira, especially watoto wa kike. Kwa maana hiyo tunahitaji sasa wazazi na watu mbalimbali kwenye bonanza la mwezi Januari mwishoni, tutasikiliza kutoka kwa chama cha soka la wanawake mkoa wa Arusha watalifanya lini. Tunaomba wazazi wote kwa wingi wao waje kama nchi za wenzetu kuwasapoti watoto wao na kuwaongezea nguvu katika mashindano haya, sababu huu ndo msingi wa mpira. Msingi wa mpira ni miaka 9, miaka 15, miaka 17, na naamini katika waliocheza leo hapa hisabu ndani ya miaka 10 lazima tupate wachezaji wa timu ya taifa wanaotoka katika hao wachezaji, na linawezekana sababu wana misingi mizuri, wana watu wazuri wanaowasimamia.
Siku ya leo kweli tumefanya bonanza, ilikuwa ni muendelezo wetu wa mabonanza ya kila mwezi kwa ajili ya kuhamasisha soka letu la wanawake mkoa wa Arusha. Kama tunavyoona Arusha bado tunapita kwenye timu, na kwa siku ya leo tunashukuru tumepata timu 6 za wakubwa under 20, tumepata timu under 15 na under 11 na zimeweza kushiriki kama mlivyoona, na tumeweza kuona vijana wa talenti zao ziko wapi. Maanake mabonanza kama haya lengo kubwa sio kutafuta mshindi, ni kuangalia vijana wako wapi.
Soka la wanawake liko wapi? Na pamoja na hilo lote, tunashukuru pia chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha ARFA kwa support ambao wamekuwa wakitupa, na kama mnavyotambua kwamba wao ndo walezi wa chama cha wanawake mkoa. Kwa hiyo wamekuwa wakitupa support kubwa kuhakikisha kwamba mabonanza kama haya yanafanikisha. Hata siku ya leo tumeona yanavyoendelea, na tunawashukuru kampuni ya Bonite Bottlers kwa support yao kubwa. Wameweza kutusapoti zawadi ikiwemo mipira, wametupa maji na vitu vingine kama mnavyoona kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bonanza hili angalau watoto wanapocheza wanapata zile zawadi kadhaa kadhaa ambazo wamezitoa. Mwitikio sio mbaya ukilinganisha na ambapo tulivyokuwa tukianza. Tulikuwa tuna timu 4 kama sikosei, tulianza na timu kama 4, lakini sasa hivi mwitikio tunaona pia hata timu za vijana kama leo bonanza lililopita tulifanya under 15, lakini leo tuna under 11. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe hata timu za under 11 za watoto wa kike zipo. Kwa hiyo mabonanza kama ndio yatasaidia kuzifichua na tuone namna gani tunashirikisha na wadau. Tunajua changamoto nyingi kwa timu za wanawake, bado kuna changamoto kama vifaa, kuwapata watoto wa kike wenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wadau kuona kwamba angalau hizo changamoto ambazo zinaweza kufikika na kusaidia, tunaweza kuwasaidia ili kuweza kuzifikia hizi timu ziweze kufika pale zinapotarajia. Mabonanza kama haya, kwanza hapa ni nataka kusema kitu kimoja. Bonanza kama hili ni maandalizi pia kuelekea ligi ya mkoa ya wanawake ambayo itaanza mwezi Februari mwakani. Kwa hiyo hili bonanza letu hili ni maandalizi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba baada ya ligi ya mkoa bingwa anayepatikana ndio maandalizi, anaenda mabingwa, ligi ya mabingwa, afanye vizuri, aende ligi daraja la kwanza, hatimaye tupate na sisi timu ya pili. Na tunaamini yote yatawezekana na yatafikika kwa sababu tuna matumaini makubwa na tuna malengo ya kuendelea kushirikiana na wadau kwa ukaribu zaidi, kukaa nao mezani, kushirikiana kuona namna gani soka hili linarudi kama lilivyokuwa kwa upande wa wanawake.
Miaka ya nyuma, kwanza msichana au mwanamke kumvalisha bukta aje kiwanjani kucheza ilikuwa ni kazi kubwa sana, huwezi ona kitu hicho. Lakini kwa hivi unavyoona, unaona kabisa mwamko umekuja. Kwanza nawashukuru hawa viongozi wa chama cha wanawake, wamekuwa wabunifu na wamejitoa kwa 100% nadhani na robo wamezidisha. Kwanza kutengeneza bonanza kama hili ambalo halina kitu chochote, sijui wamefanya fanyaje mpaka kuliboresha hili bonanza. Natakiwa niwape pongezi kwanza, kitu cha kwanza. Cha pili, watu waige kwamba kweli uongozi ni kipaji. Uongozi sio kuwa na pesa, uongozi sio kusoma na madigrii. Uongozi ni kipaji kikubwa cha kuweza kubuni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha uwepo wako wewe kama kiongozi. Mfano, hili bonanza limechukua gharama kubwa sana. Nadhani mmeona zimetoa zawadi za mipira, imetoka zawadi za vikombe, zinaendelea kutoweka, watu wamekula watoto hapa, na viongozi hawa wa chama cha wanawake cha soka sielewi wamefanya fanyaje mpaka kupata uwezo wa kuweza kusimamia bonanza hili. Watu tulio wengi wanasimamia bonanza likiwa na faida. Siamini kama hizi timu ambazo zimekuja kushiriki, timu 8 hizi au 7, zimetoa kiingilio cha bonanza. Hawajatoa kiingilio chochote. Wameitwa, wameandaliwa, wamekuja kushindana, kuungana, kujenga afya, kujenga uhusiano, kuangalia uwezo wao uko vipi.
Captain wa timu ya Imani Queens inayopatikana hapa katika mkoa wa Arusha. Mimi hapa pongezi zangu na shukrani nyingi ni kwa uongozi wa TFF mkoa kwa kutuandalia bonanza hili. Limekuwa ni chachu ya kutoa vipaji vingi, timu zimetoka sehemu tofauti tofauti na wachezaji wametoka sehemu mbalimbali. Wote tukiwepo na lengo moja katika kufanikiwa katika ndoto zetu, tukifata nyayo za dada zetu waliotoka kama Opa Clement, Aisha Masaka, Juliet Singano, wamekuwepo ni motivator kwetu. Kwa sisi hapa mimi kama kiongozi na kapteni wa Imani Queens, ombi langu na sisitizo ni kwa wazazi wetu walioko manyumbani, tunaomba watupe support, wawaruhusu watoto wa kike wenye vipaji walioko manyumbani waamini mpira wa miguu ni kazi kama kazi zingine, kama walioko maofisini, walioko sehemu mbalimbali. Mpira wa miguu ni kitu yani inatutoa sisi watoto wa kike katika makundi, inatuepusha na makundi mabaya mtaani kama uvutaji bangi na baadhi ya makundi ambayo ni mabovu. Tunapokuwa katika eneo la uwanjani, tunapofanya mazoezi, tunakuwa tuna concentrate na mazoezi na baadhi ya elimu tunapata za maisha. So mimi napenda kuwaomba wazazi wetu walioko manyumbani pamoja na walimu wetu wazidi kutusupport, wasikate tamaa kutusimamia, tunapokosea wazidi kuturekebisha, hivyo tu.